Bila shaka imekuwa ni wazi dhahiri shahiri, mwenyekiti wa chama Chadema hajapendezewa na kitendo ambacho kimeweza kufanywa na Tundu Antipas Lissu, kitendo cha kuzungumza na waandishi wa habari na kuzungumza kwa ujasiri bila hata ya chama kuweza kuthibitisha kwamba yeye ndiye atakaye kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Tayari limekuwa ni kosa kubwa sana ambalo linaweza likamfanya hata mwenyekiti kuweza kuona kwamba chama hakifati ilani ya chama husika. Manake hata utakapojisikia na utakapoona kwamba Freeman Mbowe anaamua kujiuzulu ndani ya chama Chadema kuwa kama mwenyekiti, yani usishangae muda wowote na saa yoyote ukiweza kusikia ama ukija kusikia kwamba mwenyekiti wa chama cha Chadema ameweza kujiuzulu, manake isiwe ni jambo la kushangaza, ila kwa kitendo ambacho kimeweza kufanywa na Lissu baada ya kuzungumza na waandishi wa habari bila hata ya chama kujua kwamba atazungumza na waandishi wa habari na atazungumzia swala zima la yeye kama kujichagua ama kujipendekeza ama kujibinafsisha kwamba yeye ndiye kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama, yani limekuwa ni kosa ambalo liko wazi kabisa na halihitaji ubishi. Yani hata kama umekuwa ni mtu ambaye umekuwa ukimkubali sana Lissu, lakini kwa hili ameweza kufeli, na bila shaka anaungana pia na mwenyekiti wa chama Chadema kwamba ni kweli kabisa Lissu ameweza kukosea, na unaweza ukafikia hatua mbaya ukiwa kama kiongozi au mwenyekiti kuweza kuona kwamba chama kimekushinda, manake kinachobakia ama unapoona migogoro ambayo inatokea ndani ya chama, manake ni heri ukajiuzulu ili mradi mambo yasiwe mengi na ukawachia watu ambao wamekuwa na uchu na wamekuwa na sehemu ya kutaka madaraka kwa ukubwa sana. Manake cha msingi nisizungumze sana nikamaliza maneno, ila tukutane kwenye comment, ushauri, maoni ndani ya chaneli yetu ya Hatuboi Media.